Shukrani katika maisha yao. Mwaka wa jana labda ulipitia kwa changamoto kama yale ambayo tulikuwa tukiyasikia kwa ushuhuda, lakini haya yote Jehova alikuwa mwaminifu. Jehova akasimama pamoja nasi. Jehova akasimama pamoja nawe. Jehova akasimama pamoja na kanisa. Yesu akasimama pamoja na watoto wako. Yesu akasimama na mume wako. Yesu akasimama na mke wako. Yesu akasimama na kazi ya mikono yako. Ndiposa leo hii tunapoanza mwaka huu tunasema ya kwamba ni hakika ya kwamba yafaa tutoe shukrani mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Alikuwa mwaminifu mwaka uliopita, hata kama wengine walikufa, lakini wewe pamoja na mimi tukabaki tukiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si bora kuliko wale ambao walikufa, wala hakuna jambo ambao umemtendea Mungu ndiposa ukawa mzima, wala hakuna pesa ambayo umemlipa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kama angekuwa mwana wa Adamu tungelipa pesa mingi, na hata saa hizi bado angekuwa anatudai ya kwamba you were supposed to pay this but you declined, you didn't pay this and therefore you need to pay this so that maisha yako yakaweze kuendelea. Hallelujah. Our God remains faithful. Our God remains gracious. Biblia linasema ya kwamba furahini siku zote. Paulo anahimiza kanisa la Bwana ya kwamba wakaweze kuwa na furaha. Ni kwa sababu gani tuwe na furaha? Ni kwa sababu Yesu ametupatia uzima. Wengine wanaamuka asubuhi, lakini ikifika saa 4 maisha yao yamekatwa, maisha yao haiko tena. Lakini wewe unaamuka asubuhi, unarudi kulala usiku, ni kwa sababu Yesu amekulinda. Mpendwa mwenzangu, Paulo anasema ya kwamba furahini siku zote. Haleluya. Watu wa Mungu lazima tuwe na furaha. Unajua, ukiwa na furaha hata maisha yako utaishi siku nzuri, tena siku mingi. Kuna wengine wanakufa tu kwa sababu ya stress na kwa sababu ya depression. Wanakumbuka sana, wanafikiria mambo mengi. Nataka niseme ya kwamba kama kanisa, wacha tuwe na furaha mwaka huu wa 2022 ili utukufu wa Bwana yakaweze kudhihirika katika maisha yetu. Na katika lile hali ya kuwa na furaha, neno la Mungu linasema katika mstari wa 17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Amen. Amen. Watu wa Mungu, wacha tuwe kwa maombi, kwa sababu adui shetani anamenyana pamoja nasi, anamenyana na kanisa, anamenyana na wanaume, anamenyana na wamama, anatoa watu katika nyumba ya Bwana, anapeleka kule nje. And you know, it is written in the Bible, in the book of John 10 verse 10, that the enemy only comes to steal, to destroy and to kill. Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na pia kuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Kwa hivyo ombeni bila kukoma. Paulo anahimiza kanisa la Bwana kule Thesalonike ya kwamba jambo la kwanza, muwe na furaha. Mtoto wa Mungu lazima awe na furaha. Namba pili, uwe ukiomba bila kukoma. Ni kwa sababu adui wetu shetani anatafuta maisha yetu, na wakati utakuwa kwa maombi, adui hatapata nafasi ya kukuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja anapata kama unaomba, uko kwa maombi, hatafikia maisha yako. Jambo la tatu, katika lile harakati ya kuwa na furaha, kuomba kila siku, jambo la tatu ni kwamba Shukuruni Mungu kwa kila jambo.